Jina langu naitwa Dr. Kazaba Edison na leo nataka nikufundishe kuhusu Biblia. Biblia nini? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, maandiko matakatifu na nyaraka mbalimbali ambazo zimeandikwa na waandishi wapatao 40 wakiongozwa na Roho Mtakatifu katika vipindi tofauti kwa muda wa miaka ipatayo 1500. Ukiwa unasoma maandiko kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili 3:16, Biblia inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadabisha katika haki. Kwa asili neno Biblia ni neno la Kiyunani biblios ambalo humaanisha kitabu. Maandiko ya kale yalinakiliwa na kuhifadhiwa kwenye magombo yaliyotengenezwa na karatasi za mafunjo. Maandiko haya yaliandikwa kwa lugha tatu muhimu: Kiebrania, Kiaramu na Kiyunani cha kale. Mungu aliwatumia watu mbalimbali wakati wa uandishi wa Biblia. Aliwatumia wafalme, wakulima, makuhani na hata wavuvi kukamilisha kitabu hiki kitakatifu na kinachoongoza kwa mauzo katika rekodi za dunia kwa sasa. Kuna Biblia za aina nyingi. Kuna Biblia ya Kiyahudi ambayo tunaita Tanakh, ambayo ni mkusanyiko wa vitabu vya Agano la Kale tu ambavyo vimeunganishwa na kuwa vitabu 24. Biblia ya Wakristo ina vitabu vya ziada 27 ambavyo huitwa Agano Jipya. Mwanzo wa Ukristo katika karne ya kwanza, wale mitume ambao waliachwa na Yesu pamoja na waandishi wengine ambao walikuwa kati ya wale mitume walitunza kwa umakini mkubwa mno matukio yote yaliyotokea na hivyo baadaye kuzaa vitabu 27 zaidi vya Agano Jipya. Hata hivyo, viko vitabu vya ziada vya kumbukumbu na simulizi za Kiyahudi ambao viliandikwa katika kipindi cha miaka 400 kutoka kufa kwa Nabii Malaki hadi kuzaliwa kwa Yesu. Huu wakati unaitwa wakati wa giza. Ni wakati ule ambapo Mungu hakuwa amemtuma nabii yeyote, na vitabu hivi huitwa Apocrypha au vitabu vya Deuterocanon. Vitabu hivi hutambuliwa na Kanisa Katoliki, Kanisa la Ethiopia na Kanisa la Orthodox au Kanisa la Mashariki, kule kwa Putin, Russia. Wakati Biblia ya Protestanti ikiwa na vitabu 66 tu, vitabu hivi vya ziada hufanya Biblia ya Katoliki kuwa na vitabu kuanzia 72 mpaka vitabu 88 kwa Biblia kubwa ya Waethiopia. Vitabu vya Apocrypha vilikataliwa na wanamatengenezo katika karne ya 16 kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kutopatana maandiko mengine matakatifu pamoja na upotoshaji dhidi ya kweli ya neno la Mungu. Biblia ya Kiprotestanti yenye vitabu 66 hii ambayo tunaisoma imegawanywa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Maneno haya ya Agano la Kale na Agano Jipya huwa inamaanisha vile vitabu 39 vya Agano la Kale vinaongelea maagano ambayo Mungu aliingia au aliyafanya na taifa la Israeli, na Agano Jipya humaanisha agano ambalo Mungu alilifanya na wanadamu wote kupitia kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa mwanae Yesu Kristo. Mgawanyo sahihi wa Biblia hii huvigawa vitabu vya Agano la Kale katika sehemu kuu nne na Agano Jipya katika sehemu kuu tano. Mgawanyo makundi manne katika vitabu vya Agano la Kale huwa ni pamoja na vile vitabu vitano vya sheria au Torati, maarufu kama vitabu vya Musa, yaani kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivi vinaelezea mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu, historia na mwanzo wa wanadamu, mababa wa taifa la Israeli, kwenda utumwani Misri, ukombozi wa Israeli kutoka Misri, mwanzo wa sheria, safari ya Waisraeli kupitia jangwani hadi ukingo wa nchi ya ahadi, wakati ule ambapo Musa alifariki. Baada ya hapo huwa vinafuata vitabu 12 vya historia ambacho ni kitabu cha Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia na Esther. Vitabu hivi huwa vinaelezea historia wa Israeli wakati wa kuingia katika nchi ya ahadi, Mungu alivyowatetea kupitia waamuzi mbalimbali, mwanzo wa utawala wa kifalme, kugawanyika kwa falme za Israeli, kuasi kwa taifa la Israeli, kupelekwa uhamishoni hadi kurudi kwao kutoka uhamishoni Babeli. Kisha huwa vinafuata vitabu vitano vya mashairi au tunaita poetic books, ambacho ni kitabu cha Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Vitabu hivi vinajulikana kwa mtindo wake wa uandishi wa kishairi katika kuelezea mateso, sifa, ibada, hekima mbalimbali, maana ya maisha pamoja na upendo kwa Mungu. Kisha huwa vinafata vitabu vya manabii, na hapa kuna makundi mawili. Kuna manabii wakubwa wanne na manabii wadogo 12. Manabii wakubwa wanne wameunda vitabu vitano ambavyo ni kitabu cha Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Kitabu cha Maombolezo kimeandikwa na nabii Yeremia. Vitabu 12 vya manabii wadogo ni pamoja na Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Vitabu hivi vimeitwa manabii wadogo sio kwa sababu ya umuhimu wao mdogo, bali kwa sababu ya ufupi wake ikilinganishwa na vitabu vya manabii wakubwa kama Isaya, Yeremia, Ezekieli na Danieli. Biblia yote ni simulizi ya mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu kupitia mwanaye Yesu Kristo na kusimamisha ufalme wake utakaodumu milele hapa duniani. Ukiangalia Agano la Kale ni kama ni kivuli cha mambo yote yaliyotimizwa Agano Jipya. Kwa hiyo tunaweza kusema Agano la Kale ni fumbo na Agano Jipya ni ufunuo juu ya Kristo. Sasa tuangalie mgawanyo katika Agano Jipya. Mgawanyo katika Agano Jipya unahusisha vitabu 27. Vitabu hivi vimegawanywa kwenye makundi matano. Vile vitabu vinne vya kwanza katika Agano Jipya vinaitwa Injili, ambavyo ni kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hivi vitabu vitatu, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vina matukio yanayofanana. Ni kama vile mwandishi mmoja alikuwa na mnakili mwandishi mwingine kabla ya kutoa kitabu chake. Kitabu cha Yohana kimetofautiana kidogo na hivi vitabu vingine vitatu vya Injili kwa namna ambavyo kimeelezea matukio yake bila kuonekana kuna akili kutoka kwenye hivi vingine vitatu. Hata hivyo, hivi vitabu vyote vinne vya Injili vinaelezea maisha ya Yesu toka kuzaliwa kwake, maisha yake, huduma yake hapa duniani, mafundisho yake, miujiza, kufa na kufufuka kwake. Kuna mgawanyo unaofuata unaitwa kitabu cha historia, ambacho ni kimoja tu, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu hiki kinaongelea historia ya kanisa la kwanza na kazi za mitume ambazo walifanya katika kueneza Injili toka Israeli kwenda katika mataifa mengine. Baada ya kitabu cha historia huwa zinafuata nyaraka za Paulo ambazo ni waraka wa Paulo kwa Warumi, waraka wa kwanza na wa pili wa Paulo kwa Wakorintho, waraka wa Paulo kwa Galatia, waraka wa Paulo kwa Waefeso, waraka wa Paulo kwa Wafilipi, waraka wa Paulo kwa Wakolosai, waraka wa kwanza na wa pili wa Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza na wa pili wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa Paulo kwa Tito, waraka wa Paulo kwa Filemoni na kitabu cha Waebrania. Kitabu hiki cha Waebrania, hata hivyo, bado kuna mkanganyiko kati ya wasomi wengi wa Biblia, maana haifahamiki kama aliandika Paulo au Apolo. Hivyo kitabu hiki kimebaki kuwa mjadala mkubwa kati ya wasomi wa Biblia. Mgawanyo unaofuata baada ya nyaraka za Paulo ni nyaraka kwa watu wote au tunaita general letters. Hapo tuna kitabu cha Yakobo, tuna waraka wa kwanza na wa pili wa Petro kwa kanisa, waraka wa kwanza, wa pili na watatu wa Yohana kwa kanisa, na barua ya Yuda au waraka wa Yuda kwa kanisa. Na baada ya hapo kinafuata kitabu cha unabii ambacho ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho kinaelezea matukio ya mwisho wa nyakati na kuanzishwa kwa ufalme wa Mungu utakaodumu milele yote. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Dr. Kazaba Edison.